Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. E bwana, miezi mitatu baada ya harusi iliyoongelewa sana ya msanii wa Injili Guardian Angel pamoja na madamu wake Esther Musila, Guardian Angel ambaye ni msanii mwenye tuzo za kutosha amerudi tena mbele ya macho ya umma na kuanza kuhubiri kuhusu matatizo ya kiakili na msongo wa mawazo baina ya watu maarufu, yani celebrities. Msanii huyu akijitambulisha kama baba wa familia katika hafla moja ya kuzindua New Health Medical Center ambacho ni kituo cha watu wenye matatizo ya kiakili kilichoko pale maeneo ya Kitisuru. Msanii huyu alikiri kuona baadhi ya marafiki zake wakiteleza ndani ya dimbwi la msongo wa mawazo, na akaongeza kwamba hata yeye alitamani sana kuja kuwa msanii mkubwa katika nchi hii, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu akajikuta mahali, ila bado hakuridhika. Manake anasema yeye alidhani kufika kileleni basi ndio kila kitu, ila akagundua kwamba si chochote bila kugusa maisha ya wengine hapa nje. Na akasimulia kisa ambacho anasema aliwahi kumsaidia rafiki yake na shilingi 10,000 pesa za Kenya, ila baada ya masaa 24 tu peke yake rafiki yake hakuwa anaweza hata kumkumbuka aliyemsaidia na pesa hizo shilingi 10,000. Akaongeza kwamba alikuwa ni msanii mkubwa sana kipindi fulani, ila akabana jina lake. Tukiongelea swala hilo hilo la matatizo ya kiakili na msongo wa mawazo, Francis Hamisi aka Frasha ambaye pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Kenya alifunguka kuhusu yeye kupatwa na msongo wa mawazo, yani depression, kipindi fulani cha maisha yake. Kiongozi huyu wa I Am Frasha Foundation alikiri kutumbukia katika kidimbwi cha msongo wa mawazo na unywaji pombe kupindukia. Anasema unapokuwa maarufu, yani famous, basi kila kitu huwa unapata bure, ila unapoendelea kukua ndipo ukweli utapoanza kukuingia ya kwamba kuwa baba na mwanandoa inaweza kuwa changamoto kubwa sana. Na akaongeza kwamba haya ni mambo huwa hauyaoni kirahisi, manake wengi hujificha kwenye mitandao ya kijamii. Na amefurahi kuwa sehemu ya kampeni hiyo na kuwa kifua mbele kuhakikisha wanamaliza manyanyaso yote yanayokuja na matatizo ya kiakili. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.